Wadau wa maendeleo kutoka mashirika ya kimataifa na wadau wa kazi na haki za wanawake nchini wamekutana pamoja jijini Dar es Salaam kwenye kongamano la kujadili ukatili na udhalilishaji dhidi ya wanawake katika maeneo ya kazi na ajira kwa lengo la kupendekeza mbinu na kuandaa mpango mkakati wa pamoja katika kumaliza changamoto ya ukatili dhidi ya wanawake nchini. Akizindua kongamano hili, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, JENNISTA Mhagama, ametoa wito kwa jamii kuhakikisha wanashirikiana na serikali katika kupinga ukatili dhidi ya wanawake.
Kwa hiyo ni lazima kufanya mapinduzi makubwa, kwa sababu mapinduzi ya uchumi wa taifa hili yanategemea pia sekta ya viwanda na sekta za uzalishaji kama kilimo, mifugo, uvuvi, madini, mazingira. Kwa hiyo sekta hizo ndizo tunazofikiria zinaweza kubadilisha uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais amekuwa akisema kila siku ni namna gani wanawake wanaweza wakasaidia katika ujenzi wa uchumi wetu. Kwa hiyo sasa tufike mahali tuamue leo, tuungane na WiLDAF, lakini tuungane na Mheshimiwa Rais katika kupigania usawa wa wanawake katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu.
Mwakilishi wa shirika la kazi duniani ILO, Edmond Moshi, na mkurugenzi wa wanawake, jinsia na vijana kutoka shirikisho la wafanyakazi nchini TUCTA, Siham Ahmed, wametumia hafla hii kuiomba serikali iridhie na kupitisha mkataba wa ILO namba 190.
Mkataba wa C190 unatambua haki ya kila mtu katika ulimwengu wa kazi usiokuwa na ukatili wala udhalilishaji kama vile unyanyasaji wa mwili, unyanyasaji wa maneno, uonevu, unyanyasaji wa kijinsia na vitisho.
Tunaamini kutokana na ukubwa wa hili tatizo, kama tutaweza kuzingatia vipengele viliomo kwenye mkataba, basi tutaweza kwa kiasi kikubwa kuondokana na hili tatizo na kuweka mahali pa kazi pawe salama.
Maafisa rasilimali watu wanakumbushwa umuhimu wa kusimamia haki za wanawake.
Maafisa rasilimali watu tunaomba mkemee bila kupepesa macho. Mkemee. Unajua kuna kitu watu hawajaelewa. Unapomdhalilisha huyu mama, huyu binti, wakati mwingine anarudi nyumbani, nyinyi hamjaona, kuna mtu anarudi nyumbani, ule udhalilishaji wa ofisini anaupeleka nyumbani.
Kongamano hili la kwanza kufanyika hapa nchini limebebwa na kauli mbiu ya uwajibikaji, kutokomeza ukatili na udhalilishaji mahali pa kazi. Mary Masali, TBC.